Natamani sana kabla ya kuingia katika somo la jioni ya leo, leo tufanye maombi maalum kwa ajili ya wakulima. Kwa ajili ya wakulima. Kama wewe ni mkulima, leo tunakuombea. Bwana asifiwe.
Amina.
Leo tunaombea wakulima wote hapa Mtinko na tunawatangazia baraka za neno la Mungu. Na baraka hizi zinatoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 na fungu la 8. Na watamkia baraka wanamtinko wote ambao ni wakulima. Haleluya.
Amina.
Biblia inasema hivi: Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Haleluya.
Amina.
Hizi baraka Mungu aliwatamkia watoto wake, wana wa Israeli, lakini anawatamkia na watoto wake wote wanaomwamini yeye siku zote, katika nchi ambayo Mungu amekupatia, katika ardhi ambayo Mungu amekupatia kuilima. Hapo Mungu amesema atakubariki, atabariki mikono yako, lakini pia ataamuru baraka zije juu ya ghala zako. Unajua unaweza ukalima, ukavuna, ukaweka kwenye ghala zikaharibika, zikaliwa. Na nyie mnajua kabisa kwamba kulima mpaka kuvuna tu unahitaji muujiza wa Mungu. Mimi niliwahi kulima mahindi mahali fulani. Mwaka wa kwanza nimelima, nimeenda kutafuta mavuno, nikakuta mahindi niliyolima mengi yamepotea, yameharibiwa. Vijana wakaniambia kwamba samani sana bro, mahindi yako yaliliwa na nguruwe pori. Mwaka wa pili nikajitutumua, nikasema nilime tena mahindi. Nikalima tena mahindi. La safari hii nimeenda nimekuta hakuna lililozaa hata moja, yote yamekauka. Niambia bro, ulichelewa mvua. Kulima mpaka ukavuna, lazima mshukuru Mwenyezi Mungu. Haleluya.
Amen.
Ujue ni mbaraka wa Mwenyezi Mungu, na ni Mungu pekee ndiye anayeweza kushikilia mazao haya ili aweze kukaa mpaka yakavunwa na yakiingizwa kwenye maghala. Mungu ayabariki yakae humo mpaka yakauzika na ukapata fedha. Hizo ni fadhili za Mwenyezi Mungu.
Amina.
Na hivyo jioni ya leo nawakaribisha tuweze kuomba pamoja. Nitawakaribisha tuweze kusimama. Tutakuwa katika kipindi hiki cha maombi. Leo tunaombea wakulima, kesho tutaombea wafanyabiashara wote, kesho kutwa tutaombea wafanyakazi, kisha wazazi, tena vijana na watoto. Ijumaa ndoa, tutakuwa tukiomba hivyo, ila leo ni wakulima. Tutasimama na kuimba wimbo unasema, umechoka je, umesumbuka? Unajua wengine wamechoka, wamechoka kabisa, wamelima, wamechoka, jasho limetoka, lakini hawaoni mafanikio. Lakini leo wimbo unasema, mwambie Yesu sumbuko lako. Unalilia yanayopita, mwambie Yesu sumbuko lako. Kama machozi yanakulengalenga, ada za shule za watoto unahitaji kulipa, au una mgonjwa unahitaji kumhudumia, lakini fedha imekuwa ni changamoto. Umelima mazao hayajafikia viwango ulivyotarajia. Umelima hujavuna kama ulivyopenda. Hivi leo Yesu anasema mwambie sumbuko lako, kisha tutaomba. Umechoka je, umesumbuka? Mwambie Yesu sumbuko lako, unayalilia yapitayo, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama Yesu, mwambie Yesu pekee. Je, machozi kulengalenga, mwambie Yesu sumbuko lako, walemewa na dhambi rohoni, mwambie Yesu pekee.
ya
Mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Waogopa shida na majonzi, mwambie Yesu sumbuko lako. Wasumbuki mambo yajayo, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Baba yetu mwema uliye mbinguni, jioni ya leo katika viwanja hivi hapa Mtinko, wana na binti zako tumesimama kwa ajili ya kuliita jina lako. Umetuambia ikiwa machozi yanatulengalenga tukuambie wewe. Hivi tunasimama tunakuambia kwamba yanatulengalenga machozi kwa sababu ya dhiki katika ulimwengu huu wa dhambi. Wengine tumesimama hapa, mazao yetu yameharibiwa na wadudu. Wengine tumesimama hapa na tunasikia sauti hii, mazao yetu yameliwa au tumeibiwa au mazao yetu yameharibiwa na maji. Bwana, magonjwa na maradhi yametutia hasara. Vijana wako, wazee, waume kwa wake, wamelima, wametoa jasho lao katika ardhi, katika nchi uliowapatia, na wengine wanakulilia leo, wanasema Bwana, imekuwaje hatujaona faida? Ila leo Bwana tunaliita jina lako. Hebu watazame watoto wako hapa Mtinko, tembelea kila shamba, weka mkono wako wa baraka juu ya kila mmoja wetu. Mwakani wakati kama huu, na iwe ni shangwe isiyokuwa ya kawaida. Watu wako waseme hakika Bwana umetenda, tumepokea mazao na mavuno mara 100 zaidi ya kawaida. Pengine Mwenyezi Mungu ilikuwa ni kwa sababu ya wakati kama huu, ili tuliite jina lako, mvua inyeshe ya kutosha, mazao uyalinde na ghala zetu zilinde na kuzibarikia, hata watu wa vijiji vya jirani na pamoja na mikoa ya jirani waweze kukimbilia Mtinko, iwe ni sehemu ya kimbilio kwa ajili ya chakula, kwa sababu ya baraka ambazo utawatendea watoto wako. Jioni ya leo Bwana tunaomba tena, tunapoingia katika masomo ya jioni ya leo, unapobariki wakulima, tubariki na mioyo yetu. Fungua mioyo yetu kwa ajili ya neno lako. Sema nasi, Roho wako atuongoze, utuinue karibu zaidi na wewe, tuweze kuona uso wako na utukufu wako, kwa kuwa tumeomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo, na kila aminiye aseme amina.
Amina.
Amen. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tunamshukuru Mungu tena kwa wakati mwingine wa kujifunza mambo makubwa kutoka katika neno la Mungu. Jioni ya leo naomba nianze kwa kuuliza swali. Nani anayeweza kuniambia kitabu kinachoongoza kwa kutafsiriwa katika lugha nyingi kuliko vitabu vingine vyote duniani? Nini kitabu gani hicho? Biblia. Kitabu gani ambacho kinaongoza kwa kusomwa na watu wengi zaidi kuliko watu wengine wote, kuliko vitabu vingine vyote duniani? Kitabu gani hicho? Hebu sema kwa sauti, kitabu gani hicho?
Biblia. Biblia.
Kitabu gani kinaongoza kwa kuwa na idadi kubwa zaidi ya watu waliokufa kwa ajili ya hicho kitabu? Mbona hamsemi kwa sauti?
Biblia.
Biblia.
Hebu zipepeni kwa mlionazo hapa, mzibe. Najua wengine hamjazibeba. Mlionazo hebu zipepeni hizo. Hiki kitabu kinaongoza kwa kusomwa na watu wengi, wengi sana. Zaidi ya watu bilioni 5 wamesoma hichi kitabu. Zaidi ya watu milioni 360 wamekufa kwa ajili ya hiki kitabu. 98% ya lugha zote duniani zimetafsiriwa katika hichi kitabu. Kitabu hiki kinapatikana katika zaidi ya lugha 98% duniani kote. Kitabu cha kushangaza sana. Kitabu ambacho kinaongoza kwa kuwa na utata mkubwa zaidi kuliko vitabu vingine. Kitabu kilichodhulumiwa zaidi kuliko kitabu kingine chochote duniani. Kitabu ambacho kimepiganiwa zaidi kuliko vitabu vingine vyote duniani. Kitabu cha kushangaza, kitabu Biblia. Biblia. Na mimi naomba niwaulize swali kwamba mnadhani ni kwa nini, kuna sifa gani zinafanya kitabu hiki kuwa cha pekee sana? Kwanza, kitabu hiki ndio kitabu pekee ambacho ni maktaba ndani ya kitabu kimoja. Biblia ni maktaba kwa sababu ina vitabu 66 ndani yake vilivyoandikwa katika mabara matatu ulimwenguni. Hii Biblia ni kitabu pekee ambacho kina vitabu 66 ambavyo vimeandikwa kutoka kwenye mabara matatu. Mabara matatu, na kimeandikwa katika lugha tatu za kiasili. Na watu walioandika Biblia wanapata watu 40 ambao walikuwa ni wafalme, wengine ni wachungaji wa kondoo, wengine ni wanasayansi, wengine ni mawakili, wengine ni majenerali wa majeshi, wengine ni wavuvi, wengine ni makuhani, wengine ni madaktari. Hao waliandika Biblia, vitabu hivyo 66, watu hao 40, lakini hawakuishi wakati mmoja, waliishi kwa kipindi cha miaka 1500. Tena kwenye mada nyingi, watu ambao katika hali nyingi hawakuwahi kuonana, hawakuwahi kukutana, elimu zao hazifanani, lakini kitabu kimoja chenye stori moja, kitabu chenye stori ya ukombozi wa mwanadamu. Bwana asifiwe.
Amina.
Mimi huwa nashangaa namna ambavyo Biblia inafanya kazi. Nilipokuwa mdogo kulikuwa kuna mchezo tunaocheza na wenzangu ulikuwa unaitwa The Broken Telephone, yani simu iliyovunjika. Huu mchezo mnajipanga kwenye mstari watoto, hata watu wazima saa nyingine tunacheza huo mchezo. Alafu tunachokifanya kwenye huo mstari, yule wa kwanza kabisa ambaye amekaa huku kushoto anamnong'oneza kwenye sikio mwenzake, anamwambia jambo. Alafu anayefuata anatakiwa asikilize, alafu naye amwambie anayefuata kile alichokisikia. Anayefuata naye anamwambia anayefuata kile alichokisikia. Anayefuata naye anamwambia mpaka mnafika mwisho wa mstari. Sasa kwenye ule mchezo wa The Broken Telephone, yani simu iliyovunjika, hatukuwahi kucheza ule mchezo na kuwa na mafanikio ya kwamba eti ule ujumbe uliotangulia kwa mtu wa kwanza ndio huo huo ujumbe unamfikia mtu wa mwisho. Kawaida tulikuwa tukicheza ule mchezo, mimi nakumbuka naweza nikamwambia ndugu yangu hapa, Meshak kwenye sikio, nikamwambia asali ni tamu. Yeye sijui inakuwaje, sijui anasikia nini, lakini by the time ujumbe unafika huku mwisho, huyu wa mwisho hata asikii neno asali wala asikii mtamu, yeye anasikia suruali yako imetoboka. Yaani kitu cha ajabu na nakisema huku hakiendani na yule wa kwanza. Taarifa inavunjika hapo katikati, na ndio maana mchezo unaitwa The Broken Telephone, yani simu iliyovunjika. Lakini cha ajabu, unakuwa na kitabu ambacho kimeandikwa na watu tofauti, wameishi katika nchi tofauti, miaka tofauti, lakini unapoleta pamoja vitabu vyao kinakuwa ni kisa kimoja kitamu chenye mwanzo unaoeleweka, habari ya kati inayoeleweka na mwisho unaoendana na mwanzo uliozungumziwa bila tofauti. Huo ni muujiza wa Mwenyezi Mungu. Haleluya.
Amina.
Huo ni muujiza. Hakuna kitabu, hakuna kitabu, whether iwe ni cha kidini au iwe ni cha kisayansi, ambacho kinafanana na kitabu hiki kwa namna kilivyoandikwa, kwa utofauti huo wa watu, nyakati, mahali, lakini uwiano uliokamilifu kabisa. Huo ni muujiza. Haleluya.
Amina.
Sasa Biblia hii ambayo ni ya ajabu sana, unajiuliza imetoka wapi? Hii Biblia imetoka wapi? Tusome kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 fungu la 15 na 16. Biblia imetoka wapi? Biblia imetoka wapi? Soma rafiki yangu.
Kitabu Timotheo wa pili sura ya 3 na aya ya 16.
Sura ya 3 15 na 16.
Fungu la 15 kitabu kitakatifu kinasema, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu
Tangu utoto. Hapo Paulo anamwandikia Timotheo, anamwambia tangu utoto, tangu ukiwa mtoto umeyajua maandiko matakatifu
ambayo yaweza kukuhekimisha
yanayoweza kukupatia hekima, kukuhekimisha
hata upate wokovu
hata upate wokovu.
kwa imani iliyo katika Kristo Yesu.
Endelea 16.
Kila andiko lenye pumzi ya
Kila andiko lenye pumzi ya nani jamani?
Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki.
Lafaa kwa nini? Na kwa kufanya nini? Na kwa kufanya nini? Na kwa kufanya nini? Kila andiko, Biblia ni maandiko yenye pumzi ya Mungu. Amina.
Amina.
Pumzi ya Mungu. Na ndio maana Biblia ni kitabu cha ajabu. Kitabu ambacho kimeandikwa na watu tofauti, nyakati tofauti, mahali tofauti, lakini story moja ya ukombozi wa mwanadamu, kwa sababu Biblia imeandikwa na pumzi ya Mungu. Petro wa pili sura ya kwanza fungu Petro wa pili sura ya kwanza fungu la 21, Biblia inasemaje?
Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 21.
Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 21.
Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu,
Unabii haukuletwa. Hapo sema unabii pia anamaanisha maandiko hayakuletwa popote kwa mapenzi ya wanadamu,
bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu
bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu
wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Biblia iliandikwa na hao watu 40 katika nyakati tofauti, katika mahali, kutokea mahali tofauti, kwa mazingira tofauti, lakini hawa watu mioyoni mwao hawakuandika mapenzi yao, walisukumwa na Roho Mtakatifu. Mungu aliwaongoza waandike nini, na ndio maana Biblia inaleta maana hiyo. Ndio maana jibu la swali kwa nini Biblia imeandikwa na watu wengi, nyakati tofauti, mahali tofauti, lakini story ni moja. Ukweli ni kwamba mwandishi wa Biblia ni Roho Mtakatifu. Haleluya!
Amina.
Roho wa Mungu, the author is one. Mwandishi ni mmoja, ni Mungu mwenyewe. Na hiyo inaleta maana. Ngoja niwaambieni kitu. Tukirudi kwenye ule mchezo ule niliwaambia wa the broken telephone, simu iliyovunjika. Ingekuwa mtu mmoja anaongea na watu wote hawa, anawaambia mtu wa kwanza asali ni tamu, mtu wa pili asali ni tamu, mtu wa tatu asali ni tamu, mtu wa nne asali ni tamu. Akienda kuwaambia waandike, wote wataenda kuandika kwenye karatasi nini?
Asali ni tamu.
Asali ni nini? Ni tamu, kwa sababu chanzo cha taarifa ni kimoja. Lakini bila kuwa na chanzo cha taarifa kimoja, hawa watu hawawezi kuwa na taarifa moja. Hata wakijaribu kuambiana wenyewe, lazima taarifa zitaharibika hapo katikati. Biblia ni kitabu ambacho kina taarifa moja kwa sababu kimeandikwa na mwandishi mmoja, Mungu mwenyewe kupitia Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amina.
Sasa kama Biblia ina pumzi ya Mungu, hii Biblia inaweza kufanya nini katika maisha yako na maisha yangu? Twende kitabu cha Waebrania sura ya 11 fungu la 3. Waebrania 11 fungu la 3.
Waebrania 11 fungu la 3.
Ndiyo.
Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu.
Ulimwengu uliumbwa kwa neno la nani jamani?
Neno la Mungu.
Neno la Mungu. Kwa nini? Ili
hata vitu vinavyoonekana
vitu vinavyoonekana
havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri, yani mambo yanayoonekana. Yani Mungu aliumba ulimwengu kwa neno lake. Wapendwa, jambo la kwanza nawatajia sifa 7 za Biblia. Kwa wale ambao wanaandika sifa 7 za Biblia. Jambo la kwanza, sifa ya kwanza, neno la Mungu Biblia inaweza kuumba na kuleta uzima. Haleluya.
Amina.
Mungu aliumba ulimwengu kwa neno lake. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, Mungu alisema na ikawa. Mungu alisema na ikawa. Mungu alisema na ikawa. Neno la Mungu linaumba. Biblia ni neno la Mungu linaloumba.
Amina.
Linaumba. Linaumba kabisa. Na ndio maana watu ambao wanasoma Biblia na kuishi Biblia wanaumbwa kila siku, wanaumbwa upya. Haleluya.
Amina.
Yaani unaumbwa upya tu. Yaani unaumbwa upya. Unakuwa young, unabaki kuwa kijana unaposoma Biblia. Haleluya. Watu wakikuangalia usoni hawakuelewi elewi.
Amina.
Hivyo una miaka mingapi? Mimi watu wakiniangalia, wengine wananiambia vijana hawa, vijana nao kaaga nao wananiita bro. Kwa sababu wakiniangalia wananiona mdogo sana, wananiona bro. Nikiwatajia umri wanasema Allah, Allah. Juzi nilikuwa na vijana nawaambia kwamba mimi mwaka 90 nilikuwa wapi? Wanasema, hey, na wewe mwaka 90 ulikuwa huko? Hello, kumbe ni mzee. Ni mzee ndio, lakini kwa sababu nasoma Biblia imeniumba mpya na kuwa kijana. Haleluya.
Amina.
Si hata nyie mnaniona kama kijana vile. Lakini ni mzee. Haleluya.
Amina.
Kwa sababu ya Biblia inaumba upya kila siku. Inaumba upya moyo wa mtu. Jambo la pili, Yohana 8 fungu la 32.
Kitabu cha Yohana sura ya 8.
Yohana 8:32.
Maandiko yanasema,
Maandiko yanasema,
tena mtaifahamu kweli,
mtaijua kweli,
nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Kweli itaweka huru. Biblia ni kweli. Biblia inatuweka huru. Amina.
Amina.
The Bible will make you free. Biblia itakufanya kuwa huru. Wengi tuna vifungo katika maisha yetu. Tumefungwa, tuna maswali mengi, lakini majibu yake yako katika Biblia. Kweli ziko katika Biblia. Wewe una maswali juu ya mahusiano yako ya ndoa, majibu yako katika Biblia.
Amina.
Hata haya masomo ya ujasiriamali, masomo ya familia, majibu yako katika Biblia.
Amina.
Unataka ndoa yako ipone. Unataka ndoa yako ipone. Unataka watoto wako wakue vema. Unataka uwe na amani nyumbani. Unataka kuwa huru. Unataka kupona. Jibu liko katika Biblia takatifu. Haleluya.
Amina.
Jambo la tatu, Zaburi 107 fungu la 20. Zaburi 107 fungu la 20.
Zaburi ya 107.
Ndiyo. Na fungu la 20. Zaburi 107:20.
Naam, Zaburi 107 fungu la 20.
Ndiyo.
Biblia inasema,
Ndiyo.
hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao.
Alituma neno lake na kuwaponya. Neno la Mungu linaponya. Linaponya kabisa. Wanaosoma neno la Mungu wanapona. Na ndio maana Yesu akasema wale wamwaminio yeye japokuwa wanakufa angali watafanya nini? Wataishi. Kwa sababu neno la Mungu linaponya. Neno la Mungu linaondoa uchungu na msongo katika mawazo. Neno la Mungu linaponya afya ya akili. Neno la Mungu linaleta utulivu na amani moyoni, tena amani ipitayo akili ya mwanadamu. Neno la Mungu linaponya. Kitabu cha Yeremia sura, twende katika kitabu cha Yohana sura ya 15 fungu la 11. Yohana 15:11.
Yohana sura ya 15.
Ndiyo, Yesu anasema nini hapo?
Na fungu la 11 inasema, Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu
Inasema, Hayo ninawaambia Yaani Yesu anasema anatoa maneno yake kwetu ili furaha yake iwe ndani yetu,
na furaha yenu itimizwe.
tena furaha itimizwe, itimizwe. Neno la Mungu linaleta furaha na shangwe, na utafiti unaonyesha yale maeneo duniani ambayo yana watu wanaoongoza sana kwa kusoma Biblia, yapo hayo maeneo, yapo maeneo hayo, yapo maeneo ambayo watu wanaongoza sana kwa kusoma Biblia. Kule Marekani kuna eneo linajulikana kama Loma Linda. Kama nakudanganya, so chukua simu yako, unaweza ukaenda kwenye Google ukaandika Loma Linda, alafu ukauliza swali, je, Loma Linda ndio sehemu inayoongoza kwa watu ambao moja, wanaishi maisha marefu, mbili, wenye furaha sana? Utaona jibu hata kwenye Google. Nenda kwenye Google utaona majibu. Utafiti unaonyesha hata kwenye maeneo hayo ambao watu wanaongoza kwa kusoma Biblia wanaishi maisha marefu, lakini pia ni watu ambao wanaishi maisha ya furaha. Na mimi najua hata kipindi ambacho tumepitia changamoto ulimwenguni, changamoto za COVID-19, changamoto sio za nini, wale wote waliojikita katika neno la Mungu, waliodumu katika kulisoma na kutembea, hawakutikiswa na changamoto za ulimwengu huu. Hata sasa ambapo tunapitia changamoto ya Strait of Hormuz, vita ya Marekani huko na Irani, ambao wakafunga sijui njia huko, yani njia imefungwa kule na sisi huku tunateseka kwa sababu njia imefungwa kule, njia imefungwa kule, wamebana mafuta yakapanda bei.
Amina.
Lakini hata pamoja na changamoto hiyo, wale ambao wanamwamini Mungu, wanatembea katika Biblia, hawatatikisika.
Amina.
Hawatikisiki, wanaishi kwa furaha, wanajua kwamba Mungu yuko pamoja nao.
Amina.
Jambo lingine, Zaburi 119 fungu la 105. Sifa ya sita, sifa ya tano ya Biblia, Zaburi 119 fungu la 105.
Zaburi ya 119 na fungu la 105.
Ndiyo. Fungu la 105.
Zaburi 119 105 inasema, neno lako ni taa ya miguu yangu
Ndiyo. Neno lako ni taa ya miguu yangu.
na mwanga wa njia yangu.
Anasema mwanga, sehemu zingine anasema na nuru ya njia yangu. Neno la Mungu, Biblia, inatuonyesha njia ya kutembea katika maisha haya. Wale ambao wanaishi kulingana na kanuni za Biblia wanajua njia ya kuishi, na huwa Mungu anawasimamia, wanafanikiwa, kwa sababu siri za mafanikio katika maisha haya ziko katika Biblia. Ziko katika Biblia. Mnajua kwamba Mungu aliyetuumba, ambaye pumzi yake imeandika kitabu hiki, anajua ni nini tunachokihitaji ili tuweze kufanikiwa. Mungu anajua kwamba mimi na wewe tunahitaji nini. Unajua mimi naweza kusema hata mhandisi anapotengeneza gari anajua kwamba hili gari linahitaji kunwa dizeli au kunwa petroli. Anajua kwamba hili gari linahitaji oil ya namna gani, na huyo anatoa instruction manual. Wale ambao mna magari mnafahamu, au hata pikipiki au hata baiskeli, lazima kuna instruction manual, kuna kikaratasi au kitabu kinatoa maelezo ya namna ya kutumia kifaa hicho. Na aliyekitengeneza anakupa maelezo, anajua kwamba usipoendana na maelezo haya huwezi kufanikiwa. Hivi niwaulize swali, gari likiwa la dizeli ukiweka petroli nini kinatokea? Hilo gari linakuwaje?
Linachakaa mapema.
Linachakana kwa linaweza isiondoke hata kuondoka. Ukawasha injini ukaua diesel, umeweka petroli. Huyu Mungu aliyetupatia uzima ndiye aliyeweka pumzi katika kitabu ili tuweze kujua njia ya kutembea kwayo katika ulimwengu huu. Haleluya.
Amina.
Kitabu cha Yohana 15 fungu la 3.
Yohana sura ya 15 fungu la 3, Biblia inasema, ninyi mmekwisha kuwa safi
Ndiyo. Ndiyo. Mmekuwa safi kwa nini?
kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Yesu anasema kwamba maneno yangu yanawafanya kuwa masafi. Mahali pengine katika kitabu cha Zaburi sura ya 119 fungu la 9 anasema Kijana atawezaje kuitakasa njia yake? Ni kwa kuitunza kulingana na neno lako. Neno la Mungu, tunapotunza neno la Mungu, Mungu anatutakasa, anatufanya kuwa wasafi. Wakati mwingine ulimwengu umetuchafua, tumechafuliwa na maradhi, tumechafuliwa na magonjwa, tumechafuliwa na dhambi, lakini kwa kusoma na kuishi neno la Mungu, Mungu anatutakasa na kutengeneza njia zetu. Haleluya.
Amina.
Jambo, kanuni ya saba, siri ya saba ya Biblia, Warumi 10 fungu la 17.
Kitabu cha Warumi
10:17.
Warumi sura ya 10 mstari wa 17, maandiko yanasema,
Ndio.
basi imani chanzo chake ni kusikia,
Imani chanzo chake ni kusikia.
na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Kusikia huja kwa neno la Kristo. Sikiliza, wale wanaosikiliza neno la Kristo wanapata imani. Sifa ya saba ya Biblia, Biblia itakupatia wewe imani. Na imani itakufanya wewe ushinde majaribu yote.
Amina.
Yaani ndio pale unakutana na mtu amekabwa kabisa, maisha ni magumu, maisha yamekuwa magumu, amebanwa huko, amebanwa kule, lakini kwa sababu anamwamini Mungu ametulia na imani, ana imani kwamba Mungu wangu atanisaidia, yuko pamoja nami. Pale ndio unakutana na Ayubu ambaye amepoteza mali, amepoteza watumishi, amepoteza watoto, shetani amekuja amemgusa mwili wake, amegusa mwili wake, amepata majipu. Mke wake anakuja anamwambia, kwa nini unateseka hivi Ayubu? Kwa nini unateseka namna hii Ayubu? Ayubu, kwa nini usimtukane Mungu ukafa? Ayubu anamwambia mke wake na marafiki zake waliokuwa wamekuja kumtembelea, wakina Elifazi na wale wengine, anawaambia, najua mtetezi wangu yu hai na ipo siku nitamuona uso kwa uso.
Amina.
Imani inakuja kwa wale wanaoisoma neno la Mungu, hawatikiswi na changamoto za dunia hii. Na sasa unajiuliza, hivi kama Biblia kweli ina nguvu yote hii, hii Biblia inaweza kukoma, hii Biblia inaweza kuondoka, hichi kitabu ambacho kimesomwa na watu wengi, ipo siku ambayo kitabu kitakoma, kitabu kitakoma, wataacha kukisoma au kitaondolewa. Hiyo siku ipo au haipo? Eti nyie mnadhani ipo au haipo?
Ipo.
Ipo. Hebu soma Isaya 40 fungu la 8. Isaya 40 fungu la 8 inasemaje?
Kitabu ni Isaya sura ya 40.
Fungu la 8.
Isaya 40 fungu la 8, maandiko yanasema, majani yakauka,
Ndiyo. Nyasi hunyauka,
ua la nyauka, bali neno la Mungu wetu
maua yanadhoofika, neno la Mungu
litasimama milele.
Neno la Mungu litasimama milele.
Amina.
Neno la Mungu litasimama milele. Ngoja niwaambieni kitu. Kuna watu ambao katika historia ya mwanadamu walifanya majaribio ya kuondoa Biblia na wakashindwa. Na mimi nawapa uthibitisho wa watu hao. Mtu wa kwanza yuko katika Biblia. Hatasoma hichi kisa, lakini nakutajia ukakisoma mwenyewe nyumbani. Kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 36. Kuna mfalme anaitwa Yehoyakimu. Alikuwa ni mfalme wa Yuda. Alikuwa katika wafalme wa mwisho mwisho kabla Yuda wana Wayahudi hawajachukuliwa mateka kule Babeli. Wafalme wa mwisho mwisho. Siku moja Nabii Yeremia alituma mjumbe akampe unabii huyu mfalme. Alikuwa na katibu wake anaitwa Baruku. Akamwambia maneno ya Mungu, akamwambia mfalme Yehoyakimu asipotubu dhambi zake, hii Yerusalemu hii itachomwa moto na watu Wayahudi watachukuliwa mateka na watu wa Babeli. Huyu Baruki akapeleka yale maneno kwa mtu anaitwa Yehudi ambaye akayasoma mbele ya mfalme. Mfalme aliposikia yale maneno alikasirika sana, akachukua magombo yote na Biblia zote akataka azichome moto. Mungu akamjia tena Yeremia mara ya pili, akamwambia Yeremia, andika maneno yale yale kwenye gombo lingine, tena mpelekee mfalme. Maneno ya Mungu hayabadilishwi. Bwana asifiwe.
Amina.
Akampelekea mfalme mara ya pili. Na ngoja niwaambie kilichotokea. Pamoja na kwamba mfalme walimsihi asichome moto magombo yale aliyachoma, lakini miaka michache iliyokuja unabii ulitimia, kwa sababu neno la Mungu halibadiliki. Huyo ni mfalme Yehoyakimu.
Lakini miaka 175 kabla ya Kristo kulikuwa kuna mfalme anaitwa Antioku kutokea Babeli. Huyu aliamuru Torati zote, Biblia zote zikamatwe na kuchomwa moto, na mtu yeyote aliyepatikana ana nakala ya Biblia au Torati aliuawa. Huyu mfalme alikuwa mkatili sana. Aliingia katika hekalu la Yerusalemu, akasimamisha sanamu ya mungu wa uongo anaitwa Zeu, akaanza kutoa sadaka ya nguruwe madhabahuni, tukio ambalo Yesu baadaye alikuja kuliita chukizo la uharibifu katika Mathayo 24 fungu la 15. Lakini nini kilitokea? Huyu mfalme Antioku, historia inatuambia kwamba alikufa katika wazimu, alichanganyikiwa, akawa kichaa, akafa. Hakuna anayeweza kuzuia neno la Mungu akabaki kuwa mzima. Haleluya, Ina pumzi ya Mungu hii kitu.
Amina.
Sikiliza, katika dola ya Roma, napeleka mbele sasa, miaka 303 baada ya Kristo, dola ya Roma, kuna mfalme anaitwa Diocletiani. Huyu alitoa amri ya kuchoma maandiko, na tena akajisifu sana, akasema kwamba jina la Wakristo limezimwa. Lakini miaka iliyofuata baada ya pale, bado Ukristo ulikuwa, bado watu waliendelea kusoma Biblia hata mafichoni, na mpaka leo tumeishikilia kwa sababu neno la Mungu linadumu milele. Zama za kati watu walizuiwa, lakini wakatokea vijana kama John Wycliffe. Huyu aliamua kutafsiri Biblia kwa lugha ya Kiingereza. Ilizuiwa katika zama zile, katika dola zilizochanganyika nguvu za kiserikali, nguvu za kidini, lakini huyu bwana akasimama na alitafsiri Biblia leo kwa lugha ya Kiingereza, ambao mamilioni na mamilioni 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 ya watu duniani wanaweza kusoma lugha hiyo. Actually mabilioni wanasoma lugha hiyo kwa sababu neno la Mungu linadumu milele.
Amina.
Mtu mwingine anaitwa William Tyndale. Huyu naye alitafsiri Agano Jipya kwa lugha ya Kiingereza, naye aliuawa kwa sababu ya kazi aliyoifanya. Alichomwa moto kwa sababu ya kazi mbele ya mfalme wa Uingereza, lakini leo Biblia imedumu. Sikiliza, kule Hispania, Spain, wale ambao mnaopenda mpira mnajua kuna timu inaitwa Spain. Sasa hiyo Spain hiyo, kwenye hiyo nchi ya Hispania huko kuna mfalme ambaye alitoa amri kwamba yeyote anayemiliki Biblia kwa lugha ya Kihispania auawe. Na alitoa hiyo amri miaka ya 1478 mpaka miaka ya 1800 hapo. Na watu wengi waliuawa katika kipindi cha huyo mfalme na tawala zilizofuata. Lakini ukweli ni kwamba Mungu alivunja vunja nguvu za dola ya Hispania. Mpaka leo Spain sio nchi yenye nguvu tena, lakini Biblia inabaki kuwa kitabu chenye nguvu.
Amina.
Ufaransa wakatokea watu wakasema kwamba tunataka mapinduzi, hatumtaki Mungu tena. Miaka ya 1793 kulikuwa kuna kampeni ya kutokuamini, yani kampeni inapigwa kwamba hatutaki kumwamini Mungu. Wafaransa katika hii kitu ambao wamesikia wazungu wanaita the French Revolution. Katika zama hizo serikali ilitangaza Ukristo kuwa umefutwa na Biblia ikapigwa marufuku. Makanisa yakageuzwa kuwa mazizi au mahekalu ya watu wanajiita wenye akili sana. Biblia zilichomwa hadharani. Makasisi walikatwa vichwa. Wana mageuzi walimtangaza Mungu amekufa na wakaidharau Biblia. Lakini nini kimetokea? Kwanza Ufaransa ilianguka, na miaka michache baadaye Napoleon alianzisha tena Ufaransa mpya. Na baada ya hapo tunafahamu hata leo kwamba katika Ulaya Biblia imesomwa, uchapishaji wake umeendelea hata kwa lugha ya Kifaransa, watu wanaisoma Biblia.
Amina.
Watu wanaisoma Biblia. Ujerumani katika vita kuu ya pili ya dunia, mnakumbuka wanazi wakina Hitler mwaka 1933 mpaka 1945. Hitler alichukia Wayahudi na akachukia na Biblia na alizipiga marufuku kule Ujerumani. Lakini Hitler tunajua aliishia wapi, hakudumu. Alijisifu kwamba angedumu miaka 1000 lakini alikufa. Na Biblia imebaki leo. Katika umoja wa Kisovieti na miliki za kikomunisti kama za China mwaka 1917 mpaka 91 tu hapa juzi, Biblia zilinyakuliwa na kuchomwa. By the way, mpaka leo katika nchi kama China usomaji wa Biblia hadharani ni marufuku.
Lakini pamoja na kuzuia Biblia, bado kuna zaidi ya Wachina 60 milioni ambao wanasoma Biblia hata kama ni kwa siri, lakini Biblia inaendelea kusomwa na kubadilisha maisha ya watu.
Amina.
Nguvu ya neno la Mungu. Majaribio yote yaliyofanyika ya kuzuia Biblia, majaribio yote yaliyofanyika ya kuzuia neno la Mungu yalifeli. Na niseme tu, hata huko mbele majaribio yote yatakayojaribu kuzuia neno hili hayatashinda. Neno la Mungu litadumu milele. Hiyo ni ahadi na hiyo ni hakika. Mungu amekusudia hivyo. Swali ambalo najiuliza leo ni kwamba je, Biblia hii kama ina nguvu kiasi hicho, je, Biblia hii inaweza kuleta mambo mapya hapa Mtinko? Je, Biblia hii inaweza kubadilisha maisha ya watu wa Mtinko? Je, inaweza kuleta Mtinko mpya, mambo yote yakawa mapya kwa sababu ya neno hili? Sikiliza, naomba niwapeni kisa cha ukweli kabisa ambacho kinahusu nchi moja inaitwa Ecuadori. Ecuadori, nchi za huko Marekani ya Kusini huko. Kuna kabila moja la watu wanaitwa Auka. Hebu sema Auka.
Auka.
Maana ya neno Auka ni washenzi. Yaani hilo kabila wanaitwa washenzi. Walikuwa wanaitwa washenzi. By the way, hawaitwi hivyo siku hizi, nitawaambia jina lao jipya. Hao watu walikuwa wanaitwa washenzi, hao watu wa Auka, kwa sababu walikuwa wanaongoza duniani kwa kuwa watu wakatili kuliko watu wote. Kiwango cha mauaji ya mtu kwa mtu katika jamii ya Auka kinaaminiwa kuwa kikubwa zaidi kuwahi kuwepo kuliko kiwango cha mauaji ya mtu kwa mtu kuliko sehemu nyingine yoyote duniani. Hawa watu wanajulikana kuwa na historia ndefu ya kuua wageni wengi kuliko kawaida, na ukilinganisha na vizazi na makabila mengine yote duniani. Hawakuwahi kukutana kwa amani na watu wa ulimwengu mwingine. Walikuwa wanaishi wenyewe tu katika hicho kieneo chao huko Ecuadori. Wanaishi wenyewe tu, ile kabila, watu wakatili, hawajichanganyi na watu wengine. Yaani hilo ni watu ambao hawataki kabisa kujichanganya. Wao wakiona mtu mwingine ambaye sie wa kabila lao wanaua. Mimi nashukuru watu wa Mtinko wana upendo. Kwanza mmetupokea vizuri, tunakula viazi vitamu hapa Mtinko, maziwa. Jamani nyie sio kama Auka. Bwana asifiwe. Yaani jamani, hata mimi hapa nahisi kilo zinaongezeka, lakini ingekuwa ni Auka, I say nyie mngenila mimi.
Amina.
Hallelujah. Auka. Mwaka 1956 Auka, wamishonari watano wakaamua kwenda katika hili kabila kuwatembelea na kuwapelekea Injili. Hawa wamishonari walikuwa wa Marekani. Bwana mmoja anaitwa Jim Elliot, mwenzake anaitwa Pete Fleming, ana mwenzake anaitwa Ed McCully, mwingine anaitwa Roger na mwingine anaitwa Nate. Wao walijaribu kukutana kwa amani, walishuka na helikopta. Lakini ile kabila wakati wanashuka na helikopta, ile kabila halitaki amani. Vijana wa lile kabila walikuwa wameshika mikuki, wakawashambulia wale wanaume, wakawarushia mikuki mpaka wakawaua wale wanaume wote watano. Hawakutaka amani. Na walivyo yule aliyekuwa anaendesha helikopta alikuwa wa kwanza kuchoma mkuki. Ile helikopta ikaangukia mtoni, na ule mto mpaka leo unajulikana kama Palm Beach. Waliuawa kwa mikuki katika ukingo wa mto unaojulikana leo kama Palm Beach. Ulimwengu wote ulisikia hii habari mwaka 1956, na ulikuwa ni mshtuko mkubwa kwa ulimwengu. Ilikuwa ni habari ya kusikitisha, na watu wakajua basi hili kabila ndio basi tena, hatuwezi kuingia hapa. Hili kabila hakuna namna wanaweza wakajichanganya na ulimwengu mwingine. Wameshindikana. Kwishnei, mwisho kabisa, hakuna cha kufanya. Lakini wakati huo, cha ajabu kuliko mambo yote, wanawake wawili, hebu wanawake sema wanawake oye!
Wanawake hoye!
Wanawake wangapi nimesema? Wawili. Wanawake wawili. Tena hawa wanawake walikuwa ni wajane, walikuwa ni wake wa wale wanaume watano waliouawa. Hawa wanawake, mmoja alikuwa anaitwa Elizabeth Elliot, ambaye mume wake alikuwa ni yule Jim Elliot.
Na mwingine alikuwa anaitwa Rachel Sent, mume wake alikuwa ni yule Nate Sent. Hawa wanawake wakasema, sisi pamoja na kwamba hili kabila limeua waume zetu, lakini sisi bado tutatafuta amani na hawa watu.
Amina.
Kwa jina la Yesu.
Amina.
Wale wanawake wakafunga safari, wakaenda katika eneo la Ecuador, lakini wakafanya urafiki kwanza na kabila lililokuwa linaishi jirani na kabila la hawa watu. Wakaanza kujifunza nao mambo mbalimbali ya kijamii, shughuli za kijamii wakawa wanafanya nao. Katika kujichanganya na lile kabila, wakakutana na wanawake wawili ambao asili yao ilikuwa ni watu wa Auka. Wale wanawake wawili waliotokea Auka, waliokuwa kwenye kabila jirani hapo, wakafanya urafiki na Elizabeth pamoja na Rachel. Wakawa marafiki, wakaivana. Siku moja wakawakaribisha katika kabila lao la Auka. Mungu akawa amefungua mlango wa hao wanawake Elizabeth na Rachel kuingia katika kabila kupitia wanawake wengine wawili waliokuwa wamekutana nao katika kabila jirani. Walipofika hawa wanawake walikaribishwa na wale wanawake wa Auka wawili, wakawaambia, jamani, hawa msiwaue, ni marafiki zetu, tumekutana nao huko. Wakawabembeleza wale viongozi wa kijiji, wakakubaliwa kuingia. Elizabeth na Hauka na Elizabeth na mwenzake Rachel walipoingia katika kabila la Auka, wakaanza kuwafundisha Biblia, neno la Mungu.
Amina.
Kitabu kinachobadilisha maisha. Wakaanza kuwafundisha upendo wa Mungu, wakawafundisha namna ya kuishi na wanadamu wenzao, wakawafundisha namna Mungu anavyowapenda na kwamba ndiye aliyetuumba sote wanadamu wote, sisi tu watoto wake. Akawafundisha namna ya kuwa na fadhili, kuwa na wema. Na cha ajabu, kabila zima likabadilika, likawa linamwamini Yesu na Biblia hii.
Amina.
Na lile kabila lilivyobadilika, waliamua kubadilisha hata jina lao, wakasema sisi msituite tena washenzi. Maana hilo jina hatuitaki tena. Lakini wakaamua kubadilisha jina lao na kuitwa jina lingine ambalo linaakisi tabia mpya. Wakajiita jina ambalo kwa tafsiri ya Kiingereza linamaanisha kwamba wapendao amani, kwa sababu ya Biblia. Na katika watu ambao walibadilika kuwa missionary katika lile kabila, alikuwepo kijana mmoja anaitwa Minkae. Minkae alikuwa miongoni mwa wale vijana waliorusha mikuki na kuua wale wa missionary. Alipogundua kwamba hawa wamama wawili ni wake wa wale bwana, na akaona upendo wa wale wamama jinsi alivyowasamehe, huyu kijana naye akaamua kuwa missionary. Walivyotoka pale alirudi nao Marekani akiendelea kutangaza upendo wa Yesu Kristo. Haleluya.
Amina.
Sikilizeni wapendwa, Biblia inabadilisha. Waebrania sura ya 4 fungu la 12. Fungu letu la mwisho linasema nini? Tunamaliza hapo. Waebrania 4:12. Biblia inasema nini?
Waebrania sura ya 4 mstari wa 12.
Ndiyo.
Maandiko yanasema, maana neno la Mungu li hai,
Maandiko yanasema, neno la Mungu li hai,
tena lina nguvu,
tena ni la nguvu. Haleluya.
Amina. Tena lina ukali kuliko upanga uwao wote,
Tena lina ukali kuliko upanga wao wote,
ukatao kuwili,
ukatao kuwili,
tena la choma hata kuzigawanya nafsi,
tena linachoma na kuzigawana nafsi na roho, na viungo,
na roho, na viungo, na mafuta yaliyomo ndani yake,
na mafuta yalimo ndani yake,
tena li jepesi kuyatambua mawazo,
linatambua mawazo yangu na mawazo yako,
na makusudi ya moyo,
na nia za moyo. Neno la Mungu lina nguvu, tena liko hai. Haleluya.
Amina.
Biblia ina nguvu, tena iko hai. Sikiliza, chezea pesa, chezea pesa, chezea chakula, chezea mpira, lakini usichezee Biblia. Hili neno lina nguvu.
Amina.
Lina uhai.
Amina.
Chezea biashara yako, chezea kazi, chezea chochote unataka kuchezea, chezea miti, chezea maua, lakini usichezee neno hili. Hili neno lina nguvu, tena li hai.
Amina.
Chezea umeme. Hey, halo, chezea umeme. Lakini sasa msije mkasema jamani, mwinjilisti akasema tuchezee umeme, kwa ukafika nyumbani ukaanza kukata waya za TANESCO. Like mimi nimesema chezea, Lakini usichezee Biblia. Haleluya.
Amina.
Usichezee neno la Mungu. Hili lina nguvu si tu ya kubadilisha watu wa Auka, lina nguvu la kubadilisha watu wa Mtinko.
Amina.
Wangapi wanasema Mungu nisaidie leo niweze kusoma Biblia na kuishi? Mungu nisaidie. Hebu simama pamoja nami tunapoenda kuomba. Mungu tusaidie tuweze kusoma Biblia na kuishi. Kusoma neno lako, pumzi ya Mungu. Unaposoma Biblia ni kama unavuta pumzi ya Mungu katika maisha yako, kwa sababu neno hili limeandikwa kwa pumzi ya Mungu. Na unaposoma Biblia unapata pumzi ya Mungu ambayo ni ya milele. Ipo siku hata ukilala usingizi wa mauti, unaposoma Biblia na kuishi, Mungu atakufufua, utaishi naye milele. Haleluya.
Amina.
Hiyo ni Biblia ambayo ina pumzi ya Mungu, inaondoa msongo, inaondoa wasiwasi, inajenga imani. Hiyo ni Biblia. Kama ni ombi lako kwamba Mungu nisaidie na mimi niwe msomaji mzuri siku moja wa Biblia, niweze kuwa msomaji na leo naanza kuishi Biblia, hebu simama tuweze kuomba. Hata marafiki zangu mlioko huko mbali ambao mnasikiliza, wote mlioko huko pande zote, tusimame tuweze kuomba kwa pamoja tunaposoma Biblia ya Mwenyezi Mungu. Tuombe. Baba yetu mwema uliye mbinguni, tunakushukuru kwa sababu umetupatia kitabu, mwongozo wa maisha ya binadamu, mwongozo ambao ni nuru inaangaza katika njia zetu, mapito yetu yote. Umetupatia Biblia ambayo inatuponya, inatujenga imani, Biblia ambayo Bwana inakata kuwili katika nia za moyo na kutufundisha yaliyo mapenzi yako, kutuandaa kuweza kuishi milele. Bwana, Biblia ambayo ina nguvu ya kugeuza jamii za wauaji kuwa jamii za amani. Biblia ambayo ina uwezo wa kugeuza mwizi pale msalabani akasikia neno lako akasema, hata mimi nikumbuke katika paradiso. Neno lako Bwana linaponya, neno lako linaokoa. Na sisi tumesimama jioni ya leo tunakuomba Baba utusaidie kwa namna isiyo ya kawaida, neno lako liweze kudumu katika mioyo yetu. Tusaidie kuwa wasomaji wazuri wa Biblia. Hebu Bwana saidia watu wa Mtinko waweze kuwa wasomaji wazuri wa Biblia. Tusaidie Bwana tunapoamka, tunapolala, tufungue maandiko yako matakatifu. Hebu Bwana fungua Biblia yako na fungua mioyo yetu. Roho wako aliyeiandika Biblia hii, Roho huyo aiandike katika mioyo yetu. Utubadilishe maisha yetu. Neno lako liponye familia zetu. Neno lako litibu vijana wetu, liwaongoze wasichana wetu na wavulana wetu, hata wanafunzi, iwafanye akili zao kuwa na akili sana wanaposoma Biblia hii. Uwapatie ushindi kutokea Mtinko, iwe ni watu wa Tanzania moja tu, yani madivision 1.7 na 1.3 ya form 6 yamiminike tu kutoka Mtinko kwa sababu ya usomaji wa Biblia. Tunaomba Bwana usomaji huu utengeneze maprofesa, utengeneze mawakili, utengeneze viongozi wa serikali, utengeneze wachungaji, utengeneze walimu, utengeneze madaktari, wasomaji wa Biblia wote Bwana, uwatengeneze vijana wetu hapa Mtinko, utengeneze watoto wetu. Nasi Bwana zaidi ya yote utengeneze maisha yetu ili tuishi na wewe milele. Tubariki sasa, bariki serikali, uongozi wa nchi, bariki uongozi wa kijiji, bariki viongozi wote wa kidini mahali hapa, bariki wakazi wote wa Mtinko, familia zote, tubariki sote na wakulima na watu wote, na kila anayeamini kwamba anapokea mbaraka huu kwako kutoka kwako Bwana, katika jina la Yesu aitikie na kusema amina.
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 Mungu awabariki sana.
Amina.
Kesho, leo tumeangalia kitabu kinachoumba mambo mapya. Kesho tuna somo linalosema ratiba mpya ya ulimwengu. Ratiba mpya ya ulimwengu. Usikose somo la kesho, ratiba mpya ya ulimwengu. Mungu akubariki sana.
Amina.